Mheshimiwa Rais, tafadhali tunaomba uendelee kusimama kwa zoezi la tatu la kupokea tuzo. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuhutubia hadhara hii.
Nitaomba tukae. Kama ulivyoagiza Mheshimiwa Rais kwenye zoezi la tuzo, tunaomba utuvumilie, utabaki peke yako ili kumbukumbu hii ya wale wawakilishi wawili wa kila taasisi wanaokuja waweze kupata picha ambayo itakuwa pia na yenyewe in itself ni tuzo na ni kumbukumbu nzuri kwa ajili ya ushindi na kazi nzuri waliofanya. Kwenye zoezi hili Mheshimiwa Rais, tuna taasisi 13 ambazo ziliwekewa vigezo mahususi kwa ajili ya kupimwa katika makundi matano tofauti. Na katika makundi haya nitayasoma, tuna washindi aina mbalimbali. Asante Mheshimiwa Rais, tunaenda kwenye kundi la tatu ambayo ni taasisi na mashirika yaliyoongeza michango kwenye mfuko wa serikali. Mheshimiwa Rais, kundi hili linahusu taasisi na mashirika ambayo pamoja na kwamba hayakuwa kidedea kama waliotangulia katika kutoa gawio kwenye kundi la kwanza na la pili, ila yamefanya mabadiliko makubwa kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Mabadiliko hayo yamefanya kwenye utendaji na kuwezesha kutoa gawio na michango kwa uwiano mkubwa ukilinganisha na kipindi kilichopita. Taasisi ambayo ni namba 3 kwenye kundi hili, Mheshimiwa Rais, wao mwaka huu wametoa bilioni 1 kutoka milioni 300 mwaka uliopita wa fedha, na sio wengine bali ni Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Asante Mheshimiwa Rais. Aliyechukua namba 2 ni kampuni ya uwekezaji ya UTT AMIS. Wao wamechangia bilioni 2.8 mwaka huu wa fedha, wakitoka kwenye milioni 750 mwaka wa fedha uliopita. Kwa ridhaa naomba uwapokee na kuwapatia tuzo. Mheshimiwa Rais, na walioongoza kwa nafasi ya kwanza kwenye kundi hili ni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, ambao wana ongezeko la asilimia 164 kwenye gawio na michango waliotoa kutoka bilioni 1.4 mwaka jana kufikia bilioni 3.4 kufikia mwezi huu. Asante Mheshimiwa Rais. Kundi la nne ni taasisi ambazo